For the public consumption. Gene Man is here.
Ilikuwa katikati ya mwezi Disemba tulianza kuyaona mahusiano ya kimapenzi kati ya rapper Rose pamoja na mrembo ni trainer aitwaye Christine Mark, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kwa Rick Ross kutokuyaonesha hadharani mahusiano yake ya kimapenzi. And kwenye penzi hili kila mmoja alikuwa akijiuliza namna gani mrembo huyo ameweza kumteka mpaka Rose kwa comfortable kuonesha mahusiano haya. Na sio hivyo tu, kwenye moja concert ambalo alilifanya huko Dubai, kuzitumia zile screen kuionyesha handle ya mrembo huyo ili kila mmoja kuweza kumfollow, lakini sio hivyo tu, kumpatia zawadi mbalimbali na Mark mwenyewe kuplay part yake kama mpenzi wa rapper huyu. Lakini sasa siku ya jana Christine Mark amethibitisha kuachana na Rose, lichokuwa ilikuwa imekwisha kufahamika kwamba ni miezi mitatu mahusiano yamekwisha kupita tangu pamoja, lakini hapana, kwenye statement yake ameweka wazi kuwa walikuwa kwenye mahusiano kwa takriban miezi 6, so ni kama walianza kuwa na mahusiano ya siri kidogo, lakini mwezi Disemba ni mwaka 2023 mwishoni ndo wakaamua kuwa public. Sasa kwenye maelezo yake amesema kuwa kwenye moment yote ambayo walishare wawili hawa ni Rose pamoja na yeye Christine Mark ilikuwa ni nzuri sana, na kuwa kila mmoja aliweza kuenjoy katika mahusiano haya ya kipindi cha miezi 6 tu. Lakini pia akaeleza kwamba kama kuna watu ambao wameweza kuchukizwa ama wameweza kufurahia juu ya hili, yeye ajali hilo ni stress zao, na kuwa waliachana ile positive way katika kipindi cha wiki 2 ambazo tayari zimekwisha kupita, na kuwa hakutaka kulificha swala hili, lakini anapokea lolote ambalo ni positive ama negative kwa upendo wote, na kuwa hatotaka kueleza lolote kwa kile ambacho kilitokea kati yake na Rose katika kipindi chote cha mahusiano yao kwenye podcast yoyote. So hili ndilo ambalo ameweza kuliweka wazi mrembo, na ukitaka kuamini kuwa wawili hawa wako sawa, yani hawako pamoja tena, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Christine Mark kama unavyo, amekwisha kuzifuta picha zote ambazo alikuwa akizishare zikimuonyesha kwa yeye pamoja na Rose, ambazo mara kadhaa alikuwa akipost kwenye moments tofauti tofauti ambazo walikuwa akishare, na hata kwenye ile siku ya wapenda nao zile picha ambazo alizishare na kutakiana maneno matamu kwenye siku muhimu zote amekwisha kuziondosha na amebakiza picha zake mwenyewe. Huenda hiki ambacho ameweza kukisema hapa inamaanisha kwamba labda walikuwa katika hali mahusiano muda mfupi tu, yani short term relationship, ambazo unaingia makubaliano kabisa kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mimi basi tutakuwa kwenye mahusiano maybe ya muda fulani, tutafanya this and that, lakini hata kama pale ambapo mahusiano yetu yatakapoisha hautopaswa kueleza kitu chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na mimi ama namna ambavyo nilikutreat. Hiki ni kitu ambacho hata rapper Kanye West alikifanya alipoachana Kim Kardashian, akahusu na urembo kadhaa kama Julian Fox na wengine ambao walidumu kwa muda mfupi sana, na hata baada ya kuachana kwao hawakuruhusiwa kuzungumza lolote katika kipindi chote ambacho walikuwa na rapper huyo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.